Bilionea ni mtu wa aina gani? Kama leo hii ukisikia neno bilionea, wewe inakuja taswira gani kwenye fikra zako? Kwenye makala hii ya leo tumekuandalia tafsiri ya bilionea ni nani na jinsi gani unaweza kuwa bilionea. Ikiwa ndo mara ya kwanza unajiunga na channel hii, naomba usiache kubonyeza button ya subscribe hapo chini na kengele iliyoko mbele yake ili kuweza kuwa wa kwanza kupata taarifa pale nitakapokuwa nimekuwekea ujumbe mpya kila nitakapoweka. Sasa tuendelee na makala yetu hii ya leo. Imeandaliwa na Godius Rweyongeza na kusomwa na Fadhil Kirundwa. Bilionea ni mtu anayemiliki rasilimali zenye thamani ya bilioni 1, bilioni na milioni 1000 ndani yake. Ubilionea hupimwa kwa thamani ya fedha ya nchi husika. Kutokana na thamani za fedha kutofautiana, kwa sasa kipimo kinachotumika kupima ubilionea ni dola ya Marekani. Kwa hiyo ukisikia wanasema fulani ni bilionea, ujue ni kwa thamani ya dola za Marekani. Hii ndiyo kusema kwamba unaweza kuwa na rasilimali zenye thamani ya bilioni 1 kwa fedha za Kitanzania, ila usiwe bilionea kwa sababu ya kipimo kikuu kinachotumika kwa sasa kupima bilionea kuwa ni dola za Kimarekani. Bilioni 1 ya shilingi za Tanzania kwa sasa ikiwekwa kwenye dola za Marekani ni sawa na dola 430,000. Kwa hiyo ukiwa na bilioni 1 Tanzania, wewe sio hata milionea. Ili uwe milionea kwa thamani ya dola, unapaswa kuwa na rasilimali zenye thamani ya shilingi za Tanzania bilioni 2.3. Je, ni jinsi gani ubilionea unapimwa? Ubilionea yani utajiri ni sawasawa na thamani ya rasilimali ukitoa madeni yote. Wewe mwenyewe pia unaweza kupima thamani ya utajiri wako kwa kuchukua thamani ya rasilimali zako kisha ukatoa madeni yote unayodaiwa. Chukua thamani ya mali zako kwa sasa kama ungekuwa unaziuza, kisha toa madeni. Sasa je, bilionea ana fedha zote mfukoni? Kwa sasa hivi ubilionea unapimwa kwa kiwango cha thamani ya rasilimali ulizonazo baada ya kutoa madeni. Mabilionea wengi wamewekeza kwenye makampuni au rasilimali zisizohamishika kama nyumba na ardhi, au wamewekeza kwenye soko la hisa ambapo kuna hisa, hati fungani pamoja na vipande. Hivyo bilionea hana fedha taslimu mfukoni mwake. Utakuta ana fedha za kawaida tu za kumtosha kufanya mambo yake yote ya muhimu, ila hana bilioni zote za fedha taslimu mfukoni kwake. Ila mali zake zote zikiuzwa kwa thamani ya wakati husika zina uwezo wa kufika bilioni husika. Hakikisha umesoma kitabu changu cha maajabu ya kuwekeza kwenye hisa, hati fungani na vipande ili ujifunze zaidi kuhusu uwekezaji. Kupata kitabu hiki, rusha 5000 kupitia simu namba 0755 84 83 91. Jina ni Godius Rweyongeza, utatumiwa ebook yako. Sasa tuendelee. Unaweza kuwa unajiuliza, nawezaje kuwa bilionea? Watu wanakuwa mabilionea kwa kurithi au kwa kupambana wenyewe. Kama huna sehemu ambapo utarithi ubilionea, basi utapaswa kupambana peke yako. Ili kuwa bilionea, utahitaji kuweka kazi sana na kwa muda mrefu. Utahitaji kujipa muda, maana ubilionea hauwezi kutokea ndani ya siku moja. Unahitaji muda, kazi, kuwekeza, kuanguka na kusimama tena. Soma zaidi kwenye website yetu ya www.songambele.co.tz. Kutoka sifuri mpaka ubilionea, mbinu 10 zitakazo kuinua mpaka ubilionea. Swali lingine ambalo unaweza kuwa unajiuliza, je, ni kazi gani inaweza kunipa ubilionea? Niwe tu mkweli, hakuna kazi inayokulipa mshahara inaweza kukupa ubilionea. Ili ufikie ubilionea, utapaswa kuwa na biashara au kufanya uwekezaji. Ukiangalia orodha ya sasa, mabilionea wengi wanatoka kwenye sekta mbalimbali, ila kuna sekta 11 ambazo zinajitokeza kwa mabilionea wengi. Nashauri upate ebook yangu ya sekta 11 za kutengeneza mamilioni ya fedha Tanzania, ili ujue maeneo sahihi unapoweza kuwekeza fedha zako. Haya ni maeneo mazuri pia unayoweza kuanzisha biashara ya kukupelekea kwenye ubilionea. Ebook hii utaipata kwa shilingi 5000 tu. Rusha shilingi 5000 kupitia simu namba 0755 84 83 91. Jina ni Godius Rweyongeza, ili nikutumie ebook hii. Okay, sasa tuendelee baada ya kumaliza wadhamini. Hebu fahamu kidogo kuhusu bilionea wa Mo Dewji. Kwa Tanzania tunaye bilionea mmoja ambaye ni Mo Dewji. Huyu ndiye ana utajiri unaofikia bilioni 1.5 kwa dola za Kimarekani. Fedha zake zikiwekwa kwenye shilingi za Kitanzania, anakuwa na zaidi ya trilioni 2. Hii ndio kusema kama una mpango wa kufikia ubilionea, unapaswa kujipanga walau ufikishe uwekezaji wenye thamani ya shilingi trilioni 2. Upo hapo? Kwa hiyo kuwa bilionea ndiyo haiwezekani kabisa? Jibu ni hapana, sio kwamba haiwezekani. Ngoja nikupe mbinu za kukutengeneza mpaka kufikia ubilionea. Ukitengeneza bidhaa inayouzwa kwa dola moja moja, ili uwe bilionea unapaswa kuiuza kwa watu bilioni 1 na unapaswa usitumie hiyo fedha.
Kazi ipo. Ukiuza bidhaa hiyo hiyo kwa $2, basi utapaswa kuiuza kwa watu milioni 500. Hapa nako kipengele. Ukiuza kwa $10, maana yake utapaswa kuiuza kwa watu milioni 100. Ukiwa na bidhaa mbili za aina hiyo, maana yake utapaswa kuziuza kwa watu milioni 50 mara mbili. Ukiwa na bidhaa tatu, utaziuza kwa watu milioni 33.3 mara tatu. Kwa hiyo wewe unaweza kuangalia namba ipi unaweza kupambania. Kwenye blog yetu tumekuwekea mbinu zaidi za kuweza kukufanya uwe bilionea. Kama nilivyoeleza hapo mwanzo, ubilionea sio kitu cha kulala na kuamka ukajikuta umefikia. Ni kitu ambacho kinachukua muda. Na mabilionea wengi wamefikia kiwango cha ubilionea baada ya kufanya kazi kwa miaka 20 au zaidi. Warren Buffett ni miongoni mwa mabilionea maarufu kwa sasa, ila bilionea huyo anasemekana alianza kuwekeza akiwa na umri wa miaka 11 na aliendelea kuwekeza kila mara, ila alikuja kuufikia ubilionea akiwa na miaka zaidi ya 50. Hebu fikiria hili na ujipange vizuri kwa ajili ya mchezo huu wa kuufikia ubilionea, ila hili lisikukatishe tamaa. Hapo ulipo inawezekana kuna swali lingine ambalo unajiuliza. Kwa hiyo nikate tamaa ya kupambania ndoto yangu ya ubilionea kwa sababu unachukua muda mrefu kuufikia? Hapana, unachopaswa kufahamu ni kuwa miaka 20 inaenda kupita. Sasa ikipita, ni au utakuwa umeitumia kwa manufaa au umeitumia hovyo hovyo. Kama umeitumia kupambania ndoto yako ya ubilionea, utakuwa umepiga hatua kubwa sana, na hata kama utakuwa haujafikia ubilionea, ila utakuwa umefika mbali. Ila ukikata tamaa hata kabla ya kuanza, ni wazi kwamba hutakuwa hata milionea. Umilionea wenyewe utakushinda. Utashindwa hata kuwa lakionea. Je, una mpango wa kuwa bilionea au kufikia ndoto yako kubwa? Karibu sasa ujiunge kwenye kundi letu la Think Big for Africa au wasiliana nami kupitia simu namba 0755 84 83 91. Makala nyingine ambazo zinahusiana na hii zilizopo kwenye website yetu ni pamoja na Je, kizazi kijacho cha mabilionea wa Afrika kitatokea wapi? Makala nyingine, sababu 5 kwa nini Afrika ndiyo eneo pekee unapoweza kutengeneza mabilioni ya fedha zaidi ya eneo jingine hapa duniani. Makala nyingine, fursa iliyotengeneza mabilionea kwenye karne 21. Makala ya mwisho, ninawezaje kuwa bilionea ndani ya dakika 5? Kwa kupata makala hizi, tembelea blogu yetu ya www.songambele.co.tz ili kuweza kujipatia nakala za vitabu vyangu vya Kiswahili, kujifunza kuhusu uandishi kutoka kwangu na kutengeneza blogu yako kitaalamu. Tuwasiliane kupitia simu namba 0755 84 83 91. Kwa huduma za ushauri, maswali, maoni pamoja na bookings, tuwasiliane kupitia email ya songambele.smb@gmail.com. Hakikisha umesubscribe, kulike, kucomment na kushare pia. Imeandaliwa na Godius Rweyongeza. Mimi ni Fadhil Kirundwa.